الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة، ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusia wewe nami kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa bin sawia, khutba ya leo inasema vikwazo vya mafanikio kwa vijana. Nimesema vijana kwa sababu Uislamu unautizama sana ujana. Hata mitume wote walikuwa ni vijana alayhimussalam. Na vijana wa leo hatuna hela. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nusirtu bishabab, mimi nilinusuriwa na vijana. Zile dola kubwa zikitaka kuvamia nchi fulani na kutoa isayati hesabu, baada ya miaka fulani nchi fulani itadondoka, wanachunguza vijana. Kuwa muumini si sababu ya kukaukiwa. Wenyewe wanasema ushekhe si kukosa pesa. Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa ni tajiri mkubwa na hivi sasa yuko mbinguni. Nabii Allah Isa alayhi salam alikuwa ni fukara mkubwa na hivi sasa yuko mbinguni. Kwa hiyo cha kuangalia leo, haya maisha ya dunia unatokaje tokaje? Ulimwengu unaendeshwa na siri nyingi, na maisha ni siri yaliyofichwa.
Umeshindwa kuielewa kodi namba yako wewe, serial number, ili ufungukiwe katika maisha yako. Siku moja nikiwa nimelala nyumbani, nyumbani ipo IC, na IC ukibonyeza batani inawaka, lakini urashap switch ili ipate kuwa on kuna remote control. Kwa hiyo ukiwasha batani si kwamba ndio itawaka IC, mpaka ile remote put on, basi inawaka, inaleta mukayafat, inaleta hewa nzuri, riha tayyiba. Ni kipindi cha joto na Dar es Salaam mnaijua. Meingia ndani, melala na watoto, taka tuwashe IC, kawasha button pale inapokaa remote pale sioni. Mama watoto tizama, binua kitanda, angalia uvunguni, au watoto pengine wamepeleka bafuni, kila pahala haionekani. Sasa itabidi tulale matumbo wazi, kifungua dirisha mbu anaingia, mateso makubwa, shiddatul harara. Mpaka asubuhi, kibarua kikubwa hiki hatukuiona. Najipepea na mikono, kiwasha feni na puliza joto, tabu kubwa. Nikiwa nimetoka huku nyuma, anamuona mke wangu mtoto, anamuuliza, hivi wewe hujaiona remote ya AC? Mtoto mdogo mdogo tu hivi. Akaambia, nimeiona mimi, twende ukanioneshe. Wakaingia kule kule chumbani. Kule kule chumbani kuna kopo la maua. Alichukua remote ile akawa anaendesha mchezo kama gari. Alivyochoka michezo yake akachukua akaitumbukiza kwenye ile kopo la maua. Shida yote hii kumbe ilikuwa imefichwa pale. Sasa hapa ndo palipokuwa na siri hapa. Hatujajua tumepata tabu. Hapa ndo palipokuwa na siri. Baada ya mtoto kutujulisha siri hii, usiku tutalala vizuri, hakuna joto tena. Humu kuna watu wameenda kwa mashekhe wa kila sampuli, wamesomewa visomo vya arruqya shar'iyya, wakaenda kusomea visomo vya hasad, wakaenda kusomewa visomo vya ibtalu sihr, kuondosha uchawi, wakaenda kusomewa visomo vya majini, wakafanyishwa ibada za kismatur rizq, wakaoga maji ya fathul jasad, wakaoga maji ya bahari, wanatafuta maisha, wakauziwa misikitini, kuna mafuta yamesomewa dua, haya ukiyapaka kun fayakun, na chupa umezijaza ndani tele, lakini bado unazunguka mtaani na CV zako, kila unapokwenda bado hujaipata siri, hujaipata siri. Iko pale siri. Ukiipata ile siri ndo utaona IC, utafungua, utawasha, utapata baridi. Iko siri. Ulimwengu unaendeshwa na siri nyingi sana, na ndio maana Rabbul Izza Jalla Jalal naye ana siri zake na kamfichia mpaka Mtume Muhammad hazijui. Allah anasema indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Allah ana funguo nyingi sana za siri, hakuna anayejua, si malaika, siri zake. Sasa wewe umeijua siri yako mpaka ufanikiwe. Haimaanishi ukiwa muumini ndo uwe maskini. Sawa, utakuwa Muislamu muumini lakini masikini. Na hiyo hali ya umasikini si mpango wa Mungu, na hakuna hata pahala pamoja ndani ya Qur'ani al-Karim Mwenyezi Mungu ameahidi ufukara na umaskini, hiyo haipo. Umaskini na ufakiri ameahidi Iblis, inna shaitana ya'idukum alfaqra walfahsha. Ama shetani promisi yake ni wewe kukosa. Ukiona mambo yanakuwa magumu, Iblis. Inna Allaha ya'idukum almaghfira wa rahma. Allah, Mwenyezi Mungu yeye anakuahidini mafanikio, alfauz walfalah liimtithari awamirillah. Ijue siri ya fungu la kumi la Allah jalla jalal. Fungu la kumi linalogawanywa mara kumi ni fungu la zaka, ni fungu la utoaji. Kuna zaka na sadaka. Sadaka ni kiwango chochote. Sadaka ni khiari yako. Sadaka ukitoa moja unapewa 10 mfano wake. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetoa jema moja Allah anampa 10 mfano wake. Hii ni kanuni ya Mungu. Leo ukitoa 1000 jihesabie una 10,000. Ukitoa 10,000 jihesabie una 100,000. Ukitoa 100,000 jihesabie una 1,000,000. Ukitoa 1,000,000 hesabu 10,000,000. Ukimpa Mungu 10,000,000 jihesabie unazo 100,000,100, na ukitoa 100 na kuendelea. Hii ni kanuni ya Allah. Vijana wa leo hawana hela kwa sababu hawatoi sadaka. Lile kapo likipita la sadaka, ukitizama unasikia makelele ya mashiringi, na ukimtizama mwenyewe anayetoa hayo mashiringi utashangaa. Usishangae, ndo maana Mungu nawe anakufanya wa mashiringi. Kanuni ya mwanzo ya Mungu ni kutoa. Vijana wanakosa pesa. Nitataja vikwazo kama 10 na sivimalizi vyote, naweza nikataja vitano leo, wiki ijayo nikamalizia vingine. Kikwazo cha mwanzo, kumkunjia mkono Mungu, ndo maana hatufanikiwi. Wiki nzima umekuja kusali leo Ijumaa tu, ina maana wiki nzima hii hukuweza kumbebea Mwenyezi Mungu chochote. Unajua kikanuni, ukimpa pesa hata kama maskini kweli anapata na kwenda kula, lakini kwa kawaida unapata wewe. Tumesali hapa msikitini, aliojenga msikiti huu, sisi tukiona tu alhamdulillah, Masjidi Songea hatujanyeshewa, msikiti mzuri mkubwa, ile mkisema tu wow, alhamdulillah, basi zile baraka zote zinamwendea mjenzi ule wa msikiti, anajaziwa yeye kwa sababu yeye ndo katoa. Hii sadaka khiari yako, lakini siri ya fungu la kumi la zaka, hii zaka, la ilaha illallah, hii ni kodi ya Mwenyezi Mungu ya kila mwaka. Unavyoona TRA wanataka kodi zao kila mwaka, kodi ushuru wa gari, ushuru wa majumba, ushuru wa viwanja, ushuru wa biashara, na Mwenyezi Mungu naye ameweka kodi yake. Na hii kodi yake, sikilizeni jamani, wafanyabiashara wenzangu, shauri moyo mliokuwa na maduka ya injini, Mwenyezi Mungu ana fungu lake la kumi analolitaka kila mwaka, kodi ya Mungu. Na hii kodi si khiari, ni lazima. Alafu imewekewa kiwango maalum, na Mungu anaitaka ule muda wake isipite hata robo saa, umpe kile kiwango alichokitaka. Jibu lake, usipompa Mungu kodi yake, anakuja kukunyang'anya mali yake aliyokupa yote bila ya kiwango. Huu ndo mpango wa Mungu. Ndo maana ukinyanyukia kibiashara unabakia, Shekhe, hasadi zimenipiga mimi, nilikuwa na mpaka Dubai kuchukua mzigo, nilikuwa nikiileta magari, lakini sasa hivi nimeshuka, kwa sababu miaka miwili Mungu anakudai kodi yake hujampa, na anakujua we ni kijana. Mwingine kodi yake ni milioni 5. Sasa ashapiga mahesabu yake, hizi milioni 5 hizi nataka kuzipeleka pale Masjidi Songea, hii ni kodi yangu, hii kodi ya Mungu 5 million nenda kumpa Mungu.
Anatokea mke wake ambia, mme wangu, yote hii upeleke Songea pale, hizi pesa nyingi sana. Wakale mashehe tu hivi hivi na Waislamu. Hapana, hii pesa milioni 5 hii nikifungua mradi wa kuku ukinifanyia na kitu kadhaa, hebu leta hiyo pesa. Power ya wanawake. Anaichukua milioni 5, anatoa 500,000. Hizi milioni 4.5 nifungulie mtaji wa kuku, mtaji wa mbuzi, mtaji wa samaki. Hii 500,000 peleka kampe Sheikh Malenga pale Masjidi Songea. Atakuja Ijumaa ya leo na kanzu yake kubwa na kofia kapendeza, atamnong'oneza Sheikh Suleiman na Sheikh Malenga, Sheikh, niombewe dua, hii sadaka yangu 500,000. Kwa macho ya kawaida utasema katoa nyingi, katoa 500,000. Wewe umetoa 200, 300, ana imani kiasi gani? Sasa ni kweli katoa nyingi, wala Mungu hana haja nazo, amekuja kumchezea Mungu. Unajua Mungu anachokifanya, walillahi junudu samawati wal ardh la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu ana askari mbinguni na ardhini, na askari wake anajua mwenyewe. Anapeleka majeshi. Ile mali lazima iteketee, imma kwa moto, imma kufirisika, itafikia pahala pabaya sana, kwa sababu ahadi ya Mungu, anayetoa fungu la 10 la zaka mwakani ile mali inazidi mara 2 yake au mara 10 yake, afu anaiwekea security, ulinzi. Wale Waislamu wenye masnaat, wenye makampuni ambao wao wanatoa zaka zao kila mwaka, basi zile mali zao huwa haziibiwi, wala husikii haya mambo ya moto, wala husikii matatizo ya wezi, husikii chochote, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kuilinda ile mali. Na mtu anayefanikiwa sana ni mtu anatoa sana, anatoa zaka sana. Kwa hiyo jambo la mwanzo, sadaka pamoja na zaka. Kilichosababisha vijana wasifanikiwe hapa katika sadaka, kwanza kabisa wao washajiwekea haki kwamba wao hawana, kwa hiyo si haki kutoa sana kwa sababu wamejiweka hawana. Wewe unasema huna, huna kweli wewe? Angalia simu uliokuwa nayo ya 300,000, ya 400,000, na wewe unajua 10,000 kumpa Mungu unasema huna. Ingia msikitini, toa viatu vyako, toa kofia yako, toa begi lako, mwambie imamu, sina kitu, kwa hiyo nimeacha ili begi, nimempa Mungu sadaka yangu. Hii kujiweka sina sina, ukiwa na 200 ndo utatoa, ndo maana kwanza hufanikiwi. Hichi ni kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha pili, uvivu. Uvivu na uzembe kazini. Uvivu pamoja na uzembe. Ya lalasafi, Waislamu wengi fi mihnatun, katika shughuli zao ni wavivu sana. Allah wala mtume hapendi wavivu. Mtume asema inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, anataka mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye kwa ufanisi. Na Mwenyezi Mungu ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Allah anapenda kumwona mtu ambaye anapata shida, anapata dhiki, ana fight, ana struggle, we born to suffer, kwa sababu ya kutafuta riziki yake ya halali. Bali anaeleza kuna baadhi ya madhambi hayafutwi na sala, hayafutwi na funga, illa bitalabil maaish, isipokuwa kwa kutafuta maisha. Kufanya kazi ni jambo la wajibu, tena kufanya bila ya uvivu. Muislamu, ukipata kazi ifanye kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kikwazo cha kutokufanikiwa ni uzembe na kufanya kazi kwa uvivu. Kidogo tu umelala, nini kinachokulaza? Mafanikio hayaji kwa sura hiyo hata siku moja. Kikwazo cha tatu, kuchagua kazi. Kikwazo cha tatu, kuchagua kazi. Yaani hapo una kazi, mwanaume wewe, mwaka wa 7 Dar es Salaam hii huna kazi kwa sababu una masters ya biashara. Mimi nina PhD, nimesomea uchumi.
Kwa hiyo kila siku unazunguka ofisi moja baada ya nyingine, unatafuta kazi, hujapata, unarudi unakaa. Wanasema mwanaume mwenye sifa ya urujula, ukitafuta kazi mwaka ukaisha, basi fanya kazi yoyote ile, kubali matokeo. Nimejaribu plani A imeshindikana, plani B at least, hata kama ni kazi ya kuuza maji, ya kumenya machungwa kwenye mkokoteni, ni mwiko mwanamume. Ukapita kwa siku mkono usiende kinywani. Unamjua sifa ya mwanaume? Mwanaume wa kweli, mke wake anapewa nasaha, anaambiwa ukimuoa mwanamke mambo matatu yasikushinde, ala rasihim, mdomo usikushinde, mfuko usikushinde, kitandani pasikushinde. Sunna ya maisha, mwanaume haruhusiwi kuoa hata yughnihimullahu min fadli, mpaka awe na uwezo wa kumhudumikia mke wake. Wewe unataka kuoa, michango kibao, huna chochote, huna mbele, huna nyuma. Kuchagua kazi, usichague kazi, usichague kazi. Umeona nimesomea kitu fulani sipati sasa kazi, angalia mlango mwingine. Lakini pia katika kuchagua kazi na kudharau kazi, wanasema pia kikwazo cha tatu, usiache kazi mpaka upate kazi nyingine. Tuna tabia hizi, bosi kichefuchefu, nimeacha kazi, ananisumbua sana mimi. Nikwambie kitu ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu siku zote anadili na watu waliokuwa kazini. Ukiwa unamwomba Mungu kazi, umekaa ndani, hiyo kazi haiji. Lakini pale pale kazini unafanya kazi kwa bidii, lakini ulipoajiriwa mshahara ni mdogo, haukutoshelezi. Pale Mungu ana na si kwamba mshahara uwe mdogo uanze kubishana na bosi, uanze kuwa kisirani. Mpango wa Mungu hauko hivyo. Mungu anaangalia istidadi, yani unavyofanya kazi kwa bidii, wanasema work hard, don't give up. Lakini ukitia uzungu ndo unaelewa kidogo, utafikiri uzungu ndo wahai. Fanya kazi kwa bidii. Ile kazi kwa bidii ukifanya mbele ya bosi wako, umuoneshi yeye, anaona Allah, Allah anaangalia ile istidadi ya ndani. Ukifanya kazi kwa bidii, kazi ambayo maslahi yake ni madogo, Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango mpya wa kazi nyingine. Yaani Mungu hadili na wavivu na wazembe. Upo kwenye kazi kwa sababu mshahara ni mdogo, unaiba. Mshahara ni mdogo, jeuri. Ufikiri Mwenyezi Mungu ataleta kazi nyingine hapo? Huo mpango haupo huo kabisa. Kwa lugha nyingine, Allah haanzi na namba moja. Anataka namba moja uweke wewe, afu yeye ndo namba mbili. Kwanza uwe kazini, ndo Allah ataleta kazi na kazi. Sio uwe nyumbani, Mungu nipe kazi, maisha magumu, umelala tu ndani, hiyo haipo. Mtizame Nabii Allahi Musa alivyotaka ishara za Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia, wama tilka biyaminika ya Musa. Kwanza umetia namba moja, utaka ishara zangu? Ndiyo, nimetia namba moja. Umeshika nini mkononi? Hiya asaya atawakkau alaiha wahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Ya Rabbi, nimeshika. Anaonesha namba moja. Katika harakati zangu nina bakora, nachungia, natembelea, ina mambo mengi. Sasa nitakuonesha saufa yakunu tarikh. Alqiha ya Musa, nikuoneshe sasa. Wewe umeweka namba moja, mimi namba mbili. Angalia, fatahawalat min asa ila hayya, ikachenji kutoka bakora kuwa nyoka. Lakini Musa alianza yeye mwanzo katika ghazwati Khaybar. Masahaba wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema ya Rasulullah, utishna idh shamsu tali'a, kiu, hakuna maji, tunakufa sasa hivi. Walikuwa watu 1500, watu 1500, ilo joto la Madina, hakuna maji Khaybar huko. Mtume hakuwaambia wacha nimwombe Mungu alete maji. Kwanza aliwauliza, mmeanza namba moja, mna nini mlichokuwa nacho? Sema tuna robo lita ya maji. Hiyo ndio namba moja. Ambia haya, leteni. Akaingiza vidole vyake, yakatoka maji mengi katika vidole vya Mtume Muhammad. Unataka mtoto? Anza namba moja, oa kwanza. Ukioa basi, ukiomba Mungu anatia namba mbili.
Mungu anadili na watu waliokuwa kazini. Kikwazo cha uchumi kuchagua kazi, kikwazo cha uchumi kwa vijana kuto kumpa Mungu sadaka na zaka, kikwazo cha uchumi kuchagua kazi. Lakini kikwazo chingine cha uchumi pengine nikaishia hicho, mahitaji mabovu, mahitaji kutokamana mbali ya kile kipato kijana anachopata. Musrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Hizi zote ni Qur'ani hizi. Mwenyezi Mungu hapendi anayetumia vitu kwa fujo. Ukifungua maji kama yanatoka kidogo, yale yanayotoka kidogo yale, yani israfu inaanzia mwisho wa haja. Ilikuwa wewe kutawadha ni robo lita, kwa nini unatawaza na lita mbili? Kwanza nikukumbushe hapo, mtu yeyote anayefanya musrifu, israfu inatia umaskini. Yale maji si unaona watu wamelipa huonekani. Ilitakiwa uoge lita mbili, unaenda kumwaga ndoo sita za maji, zile zinakukosti na lazima zirudi kwa wenyewe. Hapa kwanza unafungwa mikono, musrifu. Kitu cha pili, kijana mshahara wake 100,000, simu yake ya 1,000,000. We vipi? Kuna vitu viwili mabwana, kuna mahitaji na matakwa. I need, I need. Kuna kuhitaji na kuna kutaka. Haya matakwa, ukitaka utataka kila kitu, utataka kila kitu. Hivi sasa wewe unapata sijui 100,000 kazini, ndio unayopata. Shida yako wewe, mahitaji yako ni simu. Kwa hiyo ukipata hata ile simu ya kitochi ile, ni mawasiliano, unaongea, unaweza ukaongea vizuri. Mimi zamani nilikuwa sina simu kama hizi. Hii simu nilinunua jana hii. Zamani nilikuwa niko na gari. Sasa nikishuka nikienda kukutana kwenye mikutano ya mihadhara na mashehe wenzangu wananicheka na kijisimu cha kitochi, ambia we shehe vipi wewe? We simu za siku hizi unaweza ukatizama fatwa za wanachuoni za kina Ibn Baz mbeleni. Nikaambia haya ni matakwa na hayajafika muda wake. Ukifika muda wake na mimi nitataka. Hivi sasa bado hiyo simu unaoniambia ninunue 1.5 milioni, nishapata kiwanja Buza, nishajenga vyumba viwili, nishakaa na watoto wangu. Hii itakuja shwaya shwaya, shay'an fa shay'an, slow slow but sure, ndio yenyewe hiyo. Matakwa na mahitaji. Naendesha gari ndani, niko na watoto wangu, kila tukipata, baba baba, mpira ule ninunulie, hayo matakwa. Angalia gari lile ninunulie, hayo matakwa. Lakini wanafikia pahala, baba maji hayo ninunulie, haya mahitaji. Njoo mpe maji, njoo mpe maji. Usiishi maisha ya kuigiza, hutofanikiwa. Hatutaki muumini maskini, tunataka muumini alofanikiwa. Na mimi nasema huu ndo mpango wa Mungu. Yajayo wiki ijayo tutayakamilisha. Allah atufungulie insha Allah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.